Tunaona wakati Wamalwa, the journey, the Luhya journey, the person who came very close kutamatisha hiyo safari alikuwa Wamalwa Kijana. Wamalwa Kijana was fought many years, for many years by the same people. Mtu kama huyu Wetangula, si alikuwa KANU? Alipiga Wamalwa many times. Yeye alikuwa anavai na KANU hapa Sirisia. Si alikuwa anashindwa tu. Alikuwa anasema Wamalwa hana pesa hiyo wakati. Wamalwa Kijana, huyu Wetangula, si alikuwa anasema hivyo? So we are not surprised. Hiyo ni kasumba tu ya KANU. Uongozi sio pesa. Uongozi ni watu. Na tutamwonyesha kwamba uongozi sio pesa. Up to now, kwani Sifuna anatembeaje? Hao wenyewe, huyu Wetangula hajawahi enda Tononoka, hajawahi kuwa na mkutano Narok, hajawahi kuwa Kisumu, hajawahi kuwa wapi, na ana pesa. Sasa akae na pesa yake. Hawa watu wetu wakiamua, wacha nikuambie my brother, watauza hata kuku wapatie Sifuna ile yote wako nayo. Na uongozi sio pesa. Wamalwa didn't have any money. Rais Ruto ni mtoto wa maskini, hakukuwa ati alizaliwa na pesa dynasty yoyote, na akaongoza, si ndio bana? Sasa waambie wale wanaota ndoto waendelee kuota, ni sawa, lakini 26 will come, 2027 will come, na wataona mambo imebadilika. Na mimi naomba tu watu wetu, mnaona wanatusi Sifuna, hana pesa, hana experience. Nilisikia mwingine akisema, Spika Wetangula akisema Sifuna amekuwa tu bunge miaka 3, ako one term kama mbunge. Huh? Yeye amekuwa 40 years. Huh? The other day it was very ironical, anasema Rais Uhuru Kenyatta anyamaze aretire. Na Rais ni Uhuru Kenyatta ni miaka 65 na yeye ni 70. Anaambia Uhuru anyamaze. Sasa vile tu Uhuru alimpata bunge akamwacha, Ruto akampata bunge akamwacha na akaenda, Sifuna vile vile atampata na aende. You know, in the American history, Obama was only senator for one term. Obama didn't have money. A lot of fundraising ya Obama was small monies, $1, eh? Things like that. So it is okay. You can say what you want to say. If it is about money, a lot of people would have gained the power today. Yeah, so ni sawa, sisi Sifuna, maombi ya wananchi wa Kenya na ile msaada, and they are already giving. Kwani hizi rallies tunafanya namna gani? Si ni support tu ya Wakenya, goodwill. Where hii marally yao wanafanya na milioni 20, sisi tunafanya na 200,000. Na tunaendelea hivyo mwana.
Na labda ushauri wako kwa wale wanaopania.